Hello fans wangu, dada yenu nimerudi kwenye mazoezi hapo. Naanza kwa madoido, perfume kidogo hapo. Nimepigiwa simu ya kifamilia, mtoto wa kakaangu hataki kusoma, mpuuzi huyu atuharibia ada. Haya, tuanze mazoezi. Haya, ruka da, naanza na kamba kwanza. Nikaruka nikaruka nikaruka, hapo mambo yashaanza kunishinda. Umeiona sura yangu hiyo? Niko hoves dada yenu, hapo mambo yashaanza kunishinda, lakini nikasema acha niruke. Nikaruka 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 nikaruka, ruka ruka ruka, dada ruka, weye ruka, Zuchu ruka ruka. Mwisho jamani, mimi nakaribia kuchoka hapo, nishachoka, niko taabani, ni maji lakini haya, trainer yumo kunaambia niruke. Nikaruka nikaruka nikaruka, mwisho nikamtilia na njonjo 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 njonjo, mwisho cha kufia nini, nikaacha. Tukaenda kwenye taa. Kama mnavyojua sekta ya taa muhimu, sekta ya taa nyeti, sekta ya taa kwa wasichana ndo kitu, ndo pambe. Haya, hapo nimefanya, mwisho mambo yanaanza kunishinda tena, dada yenu mpo hapo, mambo yanaanza kunishinda tena. Hiyo seti ya pili, seti ya pili hiyo dada yenu niko hoves, ikabidi nimuulize trainer, weye trainer hesabu lakini maana ilibidi nimuulize kama ana hesabu, mambo yalikuwa yashaanza kuwa mazito kwa upande wangu.
Ndiyo. Eh, ni sawa. Ile ya kila ya tatu. Twende tena. Weka kwa hapa mbele.
Tukaenda we na sekta ya taa, nikasema acha niendelee tena nalihitaji.
Sawa. Ndio.
Tukaingia kwenye sekta ya tumbo. Uturuki kweli sijaenda, lakini dada yenu cha moto nakiona. Na wiki ya tatu sijaingia gym, nakula na kulala, kwa hiyo hapo tumbo linanibaruza. Toshe kusema, nadhani mnaniona ninavyohangaika hapo kufanya hizo seti ngapi? Tatu. Ili zoezi hili lisikie kwa mwenzio na usilifanye kama hujajiandaa kisaikolojia, linauma. Upo, linauma. Nadhani mmeona. Nikarudia tena seti kama tatu, hii seti ya tatu sasa. Mambo hapo suni yashanishinda, yashanishinda. Ile zoezi sasa ndio hilo. Sikilizeni hiyo sauti ninayotoa huko mwisho mjue.